Wakizungumza mara baada ya kutembelea chuo cha VETA Kagera, wajumbe wa kamati hiyo wameishauri serikali kuona umuhimu wa kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hao ambao hasa wanatoka katika familia duni.
Kwanza tunaomba kumshukuru Mama Samia na serikali kwa ujumla kwa kutujengea hichi chuo. Tunashukuru sana, manake tulikuwa huko mitaani na wenzetu bado wapo mitaani, kwa hiyo hatuna budi kumshukuru kwa sisi tuliopata hiyo fursa. Pia tunaomba kwamba vyuo hivi vya kati watufikirie kwamba tupate mikopo kama vyuo vingine, itatusaidia kwa sababu tunapata changamoto nyingi sana.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako imekuwa ikishauri na tuendelee kushauri kwamba ebu kozi hizi za kati zikiwemo kwenye vyuo hivi vya VETA wapewe mkopo. Tunaona kwamba kijana anayemaliza masomo yake hapa, hata kama amepewa labda ni mkopo wa milioni 3, anaanza kutumia maarifa aliyoyapata na ni rahisi manake kurudisha hata mkopo wake. Kwa hiyo tuombe sana vyuo hivi wapewe mkopo, kwa sababu tunaona kwamba akimaliza masomo yake ni rahisi sasa kwenda kufanya kazi na ni rahisi kurudisha mkopo wake.
Vyuo vya kati ndio watendaji wazuri kwenye halmashauri zetu. Mtu anayemaliza hapa chuo cha kati hawezi kwenda au hawezi kubali kwenda kukaa makao makuu ya mkoa. Mara nyingi hawa ndio wanaenda kwenye halmashauri zetu na ndio wanaoweza kuajirika. Yaani ukitaka kuajiri watu utaajiri wa vyuo vya kati. Tupate mafundi mchundo na wengine wanaitwa mafundi nini? Wale wachapakazi huko kwenye viwanda au kwenye sehemu zetu tunazoishi. Sasa tumeshaongea hilo kwenye kamati na waziri mmemsikia amesema kwamba tayari vyuo vya kati viko kwenye mpango wa kukopesheka na hasa afya, elimu na mambo ya sayansi.
Chuo cha VETA Kagera ambacho ujenzi wake ulianza mwaka 2018 na kukamilika mwaka 2022 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 22 ambazo zilitolewa na serikali ya China, kilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mpaka sasa kina jumla ya wanafunzi zaidi ya 200. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.